Basically hatufanyi msako. Kuna sheria iko wazi, kabla ya kuchimba kisima unatakiwa ufanye nini. Kuna utaratibu ambao unaenda kwenye kwa bonde, unasema nataka kuchimba sehemu fulani, wanakupa kibali cha kuchimba kisima, unaenda kuchimba. Na baada ya hapo anakuja kupima maji yanayotoka pale, kuangalia ubora wa maji yale. Sababu unaweza kuchimba kisima halafu baada ya muda maji unayopata pengine sio safi na salama, athari yake ni kubwa zaidi. Sasa kwa kuondoa shida zote na matatizo haya, sasa tuna utaratibu ambao ulikuwepo muda mrefu, lakini watu walikuwa hawafuati sheria. Sasa tumesema sisi tunataka kusimamia sheria, na ndio hapa nimewaambia watu wa bonde, simamieni sheria, lazima tuzifuate sheria. Na maeneo ambayo mtandao wetu wa DAWASCO au DAWASA upo, wai kwa nini uchimbe kisima? DAWASA wana maji safi na salama, maji yenye viwango vya kitaifa, maji ambayo ni rahisi ukilinganisha na maji ambayo utachimba kisima chako. Sababu ukichimba kisima, kumbuka kwamba unatumia umeme. Umeme ni hela. Lakini DAWASA kule sisi tunatumia umeme, lakini ile bei ya kule tunagawana kwa wadau wote au wateja wote, kwa hivyo unakuta bei inakuwa rahisi. Kwa vile bado natoa msisitizo kwamba lazima watu wafuate sheria na sisi tunasimamia sheria, si chenginecho.